Na changamoto zile ambazo ni za msingi. Kama mwaka huu mvua ilikuwa nyingi sana, na sisi tuna barabara, mtandao wa barabara ni mkubwa kuliko halmashauri yoyote ya mkoa wa Mbeya. Tuna kilomita zaidi ya 1500 ambazo 1100 ni zile ambazo zimehakikiwa, lakini bajeti inatuletea ya kilomita 100 tu. Kwa hiyo angalia ni kiasi gani, na hizi ni barabara za vumbi za tope. Kwa hiyo ikinyesha mvua kwa kiasi kubwa zinakuwa hazipitiki, na hilo changamoto tumeshaliona, lakini tunashukuru vile vile kuwa sehemu zenye changamoto kubwa mkoa wetu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mkoa tumepeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais wa kurekebisha hizo barabara, kama barabara ya Haporoto Ilea haipitiki kabisa. Tumeshatengewa pesa, wanasubiri kidogo tu mvua zipungue ili barabara ianze kutengenezwa. Itatengenezwa kwa kiwango kikubwa, kiwango cha changarawe, itakuwa kiwango cha changarawe na itatengenezwa na TANROADS.
Kiwango gani?
Kwa hiyo itatengenezwa kwa kiwango cha barabara ya mkoa au barabara ya kitaifa. Lakini tuna barabara ingine ya Mjele Ikukwa. Barabara ya Mjele Ikukwa nayo iko kwenye hali mbaya, wameshaanza na madaraja, nayo itasimamiwa na TANROADS na imepata pesa ya kutosha, wataanza matengenezo ambayo sasa hii nayo imeongezewa hadhi, sasa hivi imekuwa ni barabara ya mkoa. Itaanza toka Mjele Ikukwa mpaka wanaita kuna sehemu wanaita Mlima Njiwa Chunya. Lakini tuna barabara ingine ya Ilembo Shizuvi mpaka Isonso na iko kwenye hali nzuri, lakini mkoa juzi tumekaa kwenye road board, imepewa hadhi ya kwamba iangaliwe kwa jicho la kipekee, nayo tunaiombea kwa serikali, kwa wizara, ili nayo iweze kupandishwa hadhi. Kwa hiyo kuna barabara zingine ambazo ziko kwenye matengenezo tunategemea zitakamilika, ambazo ni sumbufu kama barabara ya Madugu Iyunga Mapinduzi mpaka Isuto. Nina imani kuwa hiyo wakati wowote itatengenezwa, ila kuna barabara zingine ambazo tumeziombea nazo ziweze kupanda hadhi, hasa zile ambazo zinatuunganisha sisi na wilaya zingine kama barabara ya Izumbwe kwenda Igale, ile inatoboa mpaka wilaya jirani ya Rungwe. Lakini kuna barabara ya Msituni mpaka Sapanda ambayo iko kwenye inaambaambaa mpakani mwa Rungwe na Mbeya kwa upande wa kata yetu ya Santilia, nayo hiyo itapandishwa hadhi. Lakini tuna barabara nyingine ambazo Mheshimiwa Rais ameshatupatia pesa tayari na zitaanza matengenezo hivi karibuni. Ni barabara ya Mbalizi Shigamba, hiyo itatengenezwa, itaanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami, pesa imeshakuja tayari. Lakini barabara ya Mbalizi Chang'ombe mpaka Makongorosi, hii tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa ili nayo ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Sasa hivi tunaiombea barabara nyingine ya kuanzia Isyonje mpaka Kikondo kilomita 22, iko kwenye budget, lakini matengenezo yalikuwa yameanzia kwa majirani zetu mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe, na sisi mkoa wa Mbeya tumeomba kwenye bajeti hii kipaumbele kiwe cha kujenga hizi kilomita 22 ili tuweze kuwahudumia wenzetu hasa wakulima wa kata za Ilungu, Igoma na hata wenzetu wa Rungwe na Makete waweze kuitumia hii barabara. Lakini tuna barabara zingine nazo ambazo ni sumbufu sasa hivi kama barabara ya kijiji chetu cha Changole kwenye kata ya Ilungu ambayo inaanzia Nyarwela, nayo haiko kwenye hali nzuri, lakini wameshaifanyia tathmini ambazo pesa sasa inatafutwa karibu pesa karibu milioni 200 ili nayo iweze kutengenezwa. Lakini barabara zingine za Itara Mbonile na Mbonile mpaka Nyarwela tena, lakini na barabara ingine ya kuanzia Irambo inakuja kutokezea mpaka kwenye barabara kuu Msonyanga huku, nayo imepandishwa Hadhi hii itakuwa ni ya kitaifa au ya mkoa na itatengenezwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo imetengewa budget na watu wa TANROADS. Kwa hiyo hiyo ndio faraja ambayo tumeipata.